Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Mimi naweza mpira kwa sababu ya ni kama hivyo, ni swala ya pesa. Ukidai pesa yako unaonekana mtata, mkorofi. Ukidai madai ukawa mtovu wa nidhamu.
Yaani uliacha baada ya kuonekana mtata kwenye kudai madeni.
Yaani niacha mpira, niacha soka kwa sababu ya kudai madeni. Kwamba mtu ukidai chako unaonekana mbaya, mtovu wa nidhamu. Alafu anaingiza vitu vya nje ya uwanja, wanaingiza vitu vingine nje ya uwanja, yani vitu vya nje ya uwanja wanavyoingiza kwenye madeni yako, ni kwamba wanakuchafua, wewe unaonekana mtovu wa nidhamu.
Kwa hiyo kwamba wewe kwenye karia yako ya soka umekuwa ukichafuliwa zaidi na viongozi.
Ya, nikaamua nipumzike tu, niendelee na maisha yangu mengine.
Na staili zako ulikuwa ulipwi kwa wakati.
Ya, hicho ndio nilikuwa nagombana na viongozi.
Na Busungu umefahamika zaidi wakati unahudumu kwenye klabu ya Young Africans. Unaweza kuzungumza kwamba nako kwenye klabu ya Young Africans ulikumbana changamoto kubwa za hao viongozi?
Kwa Yanga hapana, hiyo swala lipo. Kwa Yanga ilitokea swala kabisa hilo. Kwenye hizi timu zetu nyingine nyingine hizi.
Kwenye hizi timu ndogo ndogo hizi.
Ya, nyingine nyingine ambazo mtu kabla hujafika huko lazima upitie changamoto nyingi sana.
Nadhani baada ya kutoka Young Africans ukaelekea
Lipuli.
Lipuli ya Iringa.
Ndio.
Ambapo changamoto zikaanzia hapo.
Changamoto zikaanzia hapo. Na hata kama sijafika Yanga Afrika, sehemu nyingine kwa pita pita ilikuwa changamoto pia.
Nadhani ulikuwa Mgambo, eh?
Nilikuwa Mgambo, nienda nao vizuri.
Mgambo ulienda nao vizuri. Baada ya Mgambo ndo kaenda Yanga.
Baada ya Mgambo nikaenda Yanga. Mgambo nienda nao vizuri kabisa, hawana shida. Hawakuwa na shida hiyo. Ila kama sijafika Mgambo.
Lakini inafahamika, wadau wengi wanafahamu kwamba nidhamu imekuwa shida kwa upande wako wewe, kwamba yani umekuwa hautilii maanani mchezo, mara nyingi umekuwa ukitumia starehe zako nyingi nje ya uwanja.
Unajua ukiwa baada ya kazi ukifanya kazi lazima urefresh. Unaona kwa refresh ndio shida. Mtu anaingiza hivyo vitu nje, yani ndani ya mpira, yani anaingiza vitu vya nje ya uwanja, yani ndani ya mpira. Ni hicho tu.
Lakini si hizi starehe za nje ya uwanja pia zina athari pia uwepo wako ukiwa uwanjani?
Sasa kwa muda wa kazi, muda wa kutulia unatulia.
Yaani hata kambini umekuwa haukai?
Hapana, hiyo swala lipo.
Na kuna baadhi pia Na pia kuna baadhi picha zako zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao kwamba ukiwa, yani kwamba ukitumia kilevi haujitambui.
Halipo kabisa. Huo sio muda, yaani huo ni muda wa kurefresh. Naomba kuna muda wa likizo na kuna muda wa kurelax. Yaani kama ndio maana kama kazi ndio maana hata serikali yenyewe au wanaweka kazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Weekend mtu na una refresh.
Lakini hauoni kana kwamba hili huenda likachangia zaidi wewe kuporomoka kisoka?
Hapana.
Kwa sababu Malimi Busungu ambaye tulikuwa tunakufahamu sio Malimi yule ambaye kwa dakika za mwisho umekuwa ukionekana.
Kama mimi Hapana. Hapana. Siliamini hilo.
Kwa hiyo wewe umeacha soka kutokana na kutolipwa stahiki zako za fedha na majungu ya viongozi.
Ya.
Unapozungumza majungu, unaona majungu ya aina gani?
Kama hivyo mtu anapodai chako.
Ukidai chako?
Watu wanakuchafua, wanakuambia huyu bwana mtovu wa nidhamu, bwana kwa hivi na hivi. Yaani mtu unapodai chako wanaingizia na maneno mengine yale ambao wanajua kwamba huyu watu tukiongea kitaitika mara moja.
Na kitu gani ambacho hutokisahau kwenye wakati unasakata kabumbu, hutokisahau kwamba bwana hiki kimekuwa na sababu kubwa mimi kuacha soka? Yaani hiki kimekuwa sababu zaidi.
Sababu zaidi ni hiyo kudai stake yako mtu na kuonekana mbaya. Ni hicho tu.
Lakini kwa yanayoendelea hivi sasa,
Yapi?
yani kwa soka la sasa, soka lina thamani kubwa. Tumeona wachezaji wazawa wakipata mishahara mikubwa.
Ya, ndio maana unaambiwa kutoka kila nabii, yani kila mtu, kila zama na zama zake. Kwa sasa hivi zama hizi ni mpya na zile za zamani zimepita. Kwa hiyo ni wakati wa sasa ni mzuri zaidi kuliko wa zamani. Ndio.
Sawa bwana, lakini pia kuna kasumba pia ya Watanzania pia inaelezwa kwamba hawathamini vya kwao. Ni kweli hili lipo toka zamani?
Ya, ni kweli hawathamini vya kwao. Ya, ni sahihi kabisa. Sababu mtu unaona kwamba sasa huyu bwana huyu wa hapa hapa kwamba tunamweza. Kwamba tunamweza. Ni hicho yaani kwamba nicho tunamweza huyu. Hata tunaongea na hivi hivi na hivi unajua.
Okay. Hivi kuondoka kwa mchezaji Mohamed Hussein kwenye kikosi cha timu ya soka ya Simba, unadhani ni pigo ama?
Ya, ni pigo kwa sababu unajua mchezaji akiwa amedumu muda mrefu afu ni tegemezi. Ni pigo. Mpaka kuja kuziba nafasi yake itachukua muda kidogo.
Itachukua muda kuziba nafasi ya Mohamed Hussein.
Ya, itachukua muda.
Na ukiangazia kwa hivi sasa timu ambazo unaziona zina nafasi ya kufanya vizuri hata kuwa mabingwa ni timu gani ambazo ukizipangilia kwa mpangilio?
Kwa sasa hivi ni mapema sana kwa nani hivyo, kwa sababu hata mechi ya kwanza mtu hajacheza kwa sababu sasa ni majina sasa hivi fulani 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 fulani, lakini huwezi kutabiri mapema sana swala hilo la ubingwa.
Ni mchezaji gani ambaye unamhusudu kwamba kwa sasa ni bora zaidi kwenye soka la Tanzania?
Hapo kwa kikosi kwa Tanzania kabisa. Wa ndani au wa nje?
Ukijumuisha wote hawa wa ndani wa nje. Nani kwa zaidi ukianza wa ndani ukianza wa nje pia? Nani zaidi?
Kwa namba ipi? Sababu ni striker, beki, yani au
Kwa yeyote yule, iwe beki, iwe mshambuliaji, kwa yeyote yule ambaye unamuona anafaa, yani ukiondoa nafasi.
Kwa nafasi. Kabisa Tanzania tuna nani Faisal.
Faisal Salum.
Yeah.
Kwa mgeni?
Na?
Kwa wageni, kwa mchezaji wa kigeni?
Yeah, no, kwa kigeni nani tu. Walopita nani? Kwa mzozo.
Pacome.
Yeah.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.